Angekuwa na hela ungemwangalia, ungemuona. Yaani hii sura ukiona hela, kama kuna hela hapa unaona kuna hela.
Sura.
Sura tumuone nuru. Ukimwangalia usoni unaona kuna nuru, lakini sasa humu hamna hela. Kuna vijana mpaka sasa hivi ninavyokuambia wakipitia peji ya Clam au wakiangalia zile video katika media zingine wanahisi kwamba wameshafeli maisha. Umeshanielewa eh? Na ndio maana kila siku hata motivation speakers hawa watu wa psychologist wanatuambia kwamba usijifananishe na mtu. Wanajua kuna watu ambao tayari vichwani hawako sawa, wanaenda wanazungumza uongo. Kwa hiyo ukianza kwenda kujifananisha na yule mtu, mwisho wa siku inakuwa kwako wewe ni hasara na inakuwa katika mazingira magumu.
Wewe unateseka ukiwa wapi? Chalinze. Basi pole sana.
E bwana, leo nimeamua nifanye interview au mahojiano hapa na Kitenge Comedian, tuzungumze kidogo baada ya kauli ambayo alizungumza CLAMVEVO kwamba yeye ndo comedian mwenye pesa ndefu kweli kweli kuliko makomedian wote Bongo. Sasa nikaona Kitenge atie neno, alionaje ama alipokeaje kauli ya CLAMVEVO kwamba yeye ndo comedian tajiri anamiliki mabilioni ya pesa. Kwa hiyo twende moja kwa moja tuungane na Kitenge Comedian analipi la kuzungumza kuhusu CLAMVEVO, au sio? Twenzetu hapo. Bwana Kitenge, ni aje?
Salama kabisa bro.
Kama kawaida.
Kama kawaida tunamshukuru Mungu, tunaendelea, tunapiga mzigo kama kawaida. Maisha yanaendelea bana. Ya.
Naona kabisa huko ndani ya Dexter, au sio? Insurance.
Tunaendeleza majukumu bwana, kwa sababu sasa hivi asubuhi mapema niko hapa, kwa hiyo hata wateja wanapokuja wakinikuta wanafurahi, na tuna bima ya afya. Kwa hiyo sasa hivi mimi naendelea kuwahimiza. Unajua wananchi wengi sana wanaonifuatilia kwenye mitandao wanaonaga zile content zangu, wanazikuta ziko sponsored by Dexter Insurance, wanahisi tu labda nimeweka tangazo. No, hapana. Mimi ni mfanyakazi wa hapa, ni member wa hapa, na ninawatangazia tuna product mpya ambayo ni bima ya afya, ambayo bima ya afya ni muhimu sana, ambayo pia inakusaidia kukidhi gharama za matibabu pale unapougua endapo hauna hela. Kwa hiyo njooni mapema hapa, jihakikisheni usalama wenu pale mnapopata matatizo bana. Muokoe uchumi, muokoe na kila kitu. Naam.
E bwana, nadhani uliona tambo za CLAMVEVO kwamba yeye ndio comedian tajiri kweli kweli. Clam, hii imekaaje hii?
Unajua hela popote inapokaa inaonekana hapa kuna hela. Na hela sehemu ambayo haipo, ukiangalia unaona yaya sio mazingira sahihi ya hela kukaa. Angekuwa na hela ungemwangalia, ungemuona. Yaani hii sura ukiona hela, kama kuna hela hapa unaona kuna hela.
Sura.
Sura tumuone nuru. Ukimwangalia usoni unaona kuna nuru, lakini sasa humu hamna hela.
Kwa hiyo nuru haipo hapo.
Hamna hela. Kwa hiyo vijana wasibabaike, wasijione kama wao wamefeli maisha, kwa sababu kuna vijana wengine wana bilioni 2 kwenye akaunti. Sio kweli. Sio kweli. Ni hawa vijana wanaojisema wana bilioni 2, sio wanatembea na vimbao vimebananishwa hela hivi. Hizo ni changamoto za afya za akili. Kwa hiyo changamoto ya afya ya akili inaweza kaja ki namna yoyote. Kudanganya watu, kusema uongo, kutaka vijana wenzio wapotee. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia kuna vijana tayari wameshapoteza yale matumaini. Kabisa wanaona sasa kama Clam si mtoto mdogo tu wa juzi huyo. Sasa ana bilioni 2 kwenye akaunti. Sasa na sisi tutafanyaje? Mimi nitafanyaje sasa hivi na miaka yangu 48, 50 na ngapi? Mtu anaanza kuona tena maisha yake hayana thamani kwa sababu amepambana miaka yote amekosa, lakini mtoto mdogo kaja amekuja na mahela ya kutosha. Unaona, kumbe sio kweli. Hata kijana mwenyewe ukimwangalia bilioni 2 yenyewe kwenye akaunti hana. Kwa hiyo unajikuta umezua taharuki na kuwafanya wenzako wakate tamaa na maisha na waone maisha magumu. Na siku zote mitandao ya kijamii ndio kitu ambacho kinachoongoza kuwafanya vijana wengine wapotee na waone kama wamepoteza kwenye haya maisha. Sababu watu wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Kwenda kupiga picha kwenye mahoteli makali, kwenda sio sehemu za starehe.
Labda kwa mtazamo wako Bwana Kitenge, unadhani kwa nini vijana wengi sasa hivi wanapenda sana kuweka wazi mafanikio yao? Yaani wanaweka wazi mtandaoni mafanikio, lakini maisha wanayoishi ni magumu. Shida huwa ni nini?
Kuna watu wanafanya vile kibiashara wao kama wao. Tushawasikia wasanii wakubwa, oh, mimi nafanya show mpaka milioni 600. Anatengeneza mazingira kwamba mtu mwingine akija pale kumuita aende akaimbe, aogope asiende na 50,000. Aseme kwamba huyu bwana nimemsikia juzi amesema anatengeneza milioni 600 kwa show moja. Leo hii mimi na 220,000. Kweli? Hapana, ngoja nijipande pande kidogo angalau hata ifike hata 100 200 nikamuombe. Kumbe ile 100 200 wewe hata dau lake umezidi. Kibiashara iko hivyo. Lakini ukirudi katika maisha ya kawaida, kuna wale watu wanakwenda wanaiga kila kitu.
Kudanganya, kufeki, kufanya nini. Yeye unamkuta mtu hana kipaji chochote, hana kazi yote anayofanya, hana kitu chochote, eti naye anajibrand. Ukimuuliza tena mimi najibrand, unajibrand hivi, una biashara gani?
Wewe una show kwenye TV lakini hautambi wala nini.
Mimi nina show kwenye TV. Kama ingekuwa ni kujitamba, labda ningejitamba mimi. Unajua na show tena kwenye TV kubwa, TV hii, bosi wangu ni Majizo. Umeshanielewa, ma project ni makubwa. Kwanza mimi show yangu yenyewe pia ni project kubwa na tayari ina wadau na wadhamini pale ndani. Umeshanielewa? Kwa hiyo sio vizuri kutoka kwenda kujitapa kwa vijana wenzako. Kikubwa tu ni kumotivatiana, jamani, tushikane mkono kwa pamoja, tufanyeni kazi na lakini sio tunakwenda mwanzo kuambia watu nyie maskini nyie. Sisi wote ni wamoja na ni vibaya sana kufikia hatua ya kwenda tunasemana namna hiyo. Kwa hiyo kwa alichokifanya Clam sio kitu kizuri kwenda kusimama. Hata hivyo pia anawaharibia hata wachekeshaji wengine. Mwisho wa siku itakuja kuonekana wachekeshaji wote tuna bilioni 2 kwenye account. Mimi sina bilioni 2 kwenye account. Tuseme tu kweli. Umeshaniona eh? Ya, lakini hata yeye mwenyewe hana vile vile. Ya, kwa hiyo asiende tu anaenda anasema, mwisho wa siku serikali iseme kwamba nyinyi mnaingiza hela za kutosha, sasa tuwabanie, tuwafungie, si tufanye nini? Hiyo inakuwa ni kitu kibaya. Kwa hiyo anajikuta ameharibu hata career za watu wengine. Na sio kwenye comedy tu. Unakuta ameharibu hata career za watu wa media, online media. Kuonekana kwamba online media wana pesa nyingi. Unaona, online media wanaingiza hela kupitia YouTube, haya ma viewers yao, unaona. Kikubwa tufanye kazi tu. Yeah.
Labda mawasiliano yako wewe na Clam yakoje? Ama una namba ya Clam?
Mimi niko busy sana kufanya kazi na mimi huwa niko busy sana na watu ambao wanafanya kazi na ambao wako katika cycle moja na mimi. Yeye kama ni comedian anafanya content, anazipeleka zinakwenda hewani, watu wanafurahika, wanaburudika, anafanya jumbe nzuri, lazima awe kwenye cycle moja na mimi. Lakini kama anakwenda tu anadanganya uongo uongo, kwa sababu mimi nafanya afya comedy, mimi nadili na moja kwa moja na maisha ya watu, nagusa maisha ya watu, afya zao. Unavodili na unavogusa afya ya mtu, maana yake umegusa na maisha ya mtu moja kwa moja. Kila siku huwa naongelea kuhusiana na masuala ya mental health. Kwa mfano kama kesho kutwa tarehe 14 mwezi huu wa 10 ni siku ya maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani. Kwa hiyo huwa napenda kuwa karibu na watu ambao pia wana mchango chanya kuhakikisha kila mwananchi yuko sawa. Sasa bwana Clam anavyozunguka hivyo, mimi na bilioni 1, nyie mimi na hela, mimi babangu tajiri, mamangu tajiri, nyie mnajua. Sasa sio kitu ambacho hata serikali yenyewe imetuambia muende mkaelimishe jamii, nyie vyuo vya jamii, haijatuambia muende mkajitape hata siku moja. Na hakuna funzo lolote ambalo linapatikana pale kwa bwana Clam kwamba anavyojitapa ana hela ndio atawa inspire vijana wengine. Hapana, tufanye kazi, tuelimishane. Kwa hiyo mimi sina ukaribu huo sana kwa vitu anavyovifanya, labda mpaka abadilike tu tukana huo ukaribu. Yeye ninachokifanya ni kumuelimisha naye ndugu yangu pia abadilike.
Bwana huyo ni Kitenge Comedian kama ulivyomsikia alichoongea kuhusu CLAMVEVO baada ya kujitapa hivyo kuzungumza mambo mengi sana kwamba yeye ndo comedian tajiri kuliko makomedian wote Bongo. Kwa hiyo nadhani mtazamaji umemsikia kabisa Kitenge Comedian kitu ambacho amezungumza kuhusu CLAMVEVO ambaye anazidi trend kwamba yeye ndo comedian tajiri kweli kweli, lakini pia anamiliki bilioni 2 na zaidi. Sasa Kitenge ameshaweka mambo sawa, kila kitu hapa kimeshasomeka. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?